Max, nadhani huu ni muda mwafaka kwa ajili ya ile jambo letu.
Mtaona mengi, watu wanacheka mbele, lakini mioyo yao inaumia kimya kimya. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha.
Ah, Monica, mbona siku ile nimerudi afu sijakukuta? Na makubaliano yetu kwamba unisubiri, maana nilikuwa nimesahau tu funguo.
Nilikaa, nilikuwa nakusubiri sana, lakini haukutokea, na hata hivyo muda ulikuwa umeenda sana, na ndio maana hukunikuta.
Ah, hata hivyo kweli funguo nilizipata, niliporudi kama hivyo sijakukuta, lakini nilikuwa naomba na leo pia uende ukanifundishe. Nahitaji unifundishe kusoma Bible.
Kwa leo itawezekana, ninaenda kanisani.
Kwa ukienda kanisani hapo labda hautapata muda tena au?
Hapana, kwa sababu leo tuna mkesha wa maombi kanisani
Usiku. Kwa hapo sasa lini sasa?
Sitopata muda, alafu mida yenyewe ndio hii, nahitaji kuwahi kanisani.
Lazima uichape, lazima uichape. Mama ntilie anatabasamu mchana, lakini usiku analia peke yake. Anampenda kijana wa mtaani asiyemwona kama mwanamke. Dada.
Afadhali nimekuona. Rukia mdogo wangu. Unajua unachokifanya sivyo. Hivi kwa nini unamfuatilia Max? Max atakupa nini? Au ndo unataka kumwambukiza magonjwa? Max pale hana mbele hana nyuma. Wewe atakupa kitu gani? Nilikuwa nakushauri tu achana na Max, Max hakufai. Upo bibi wewe?
Umemaliza?
Hapana, nimeweka kituo.
Hivi aliyekuambia mimi sijui kama unamfuatafuata Max kila wakati ni nani? Na kuona tu menendo yako. Mtu mzima kama wewe ni aibu. Yule sio saizi yako wala sio type yako. Halafu kwa taarifa yako, mimi ndo kwanza mchezo nimeuanza. Hauishi sasa wala hauishi kesho wala kesho kutwa. Tutakula sahani moja. Kwa hiyo, kwa taarifa yako, nataka nione mimi au wewe, nani atakayeshinda hii mechi?
Mama, mama, mama.
Samahani, unajua Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo mimi nadhani haina haja ya kununiana, kuchukiana ikiwa tupo sehemu moja. Kwa hiyo kama ikikupendeza, sijui, lakini uamuzi ni wako. Kama ikikupendeza, yani ikitokea, si unajua tu si binadamu, ikitokea unaweza tena Leo kaja kama itawezekana tu. Tuendelee tu vile vile kama zamani. Au ulikuwa unaonaje?
Hivi ushainitongoza au nishakuwa na wewe kwenye mahusiano? So, naomba uniache na maisha yangu. Tusifuatiliane.
Mtauna mengi, watu wanacheka mbele, lakini mioyo yao inaumia kimya kimya. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha.
Basi fundi, kama tulivyoongea, humu ndani bado hapako sawa. Kwa hiyo vile nilivyokuambia utarekebisha. Alafu kuna switch moja haipo sawa. Najua wewe ni fundi wangu. Mbona mwahi kurudi?
Sawa, hakuna shida. Basi nitaanza kuangalia nijue tatizo ni nini, then baada ya hapo nitakwambia ni vitu gani vya kununua.
We vipi? Mbona umewahi kurudi?
Asa mama, mbona unanifokea?
Asa mbona unapenda kuniingilia kwenye mambo yangu? Hivi kwa nini?
Asa ni mambo gani ambayo naingilia mamangu? Ha? Uliko niagiza, nimeshindwa kwenda sasa hivi mama, najisikia vibaya. Lakini nitaenda baadaye.
Lazima uichape, lazima uichape. Mama ntilia na tabasamu mchana, lakini usiku analia peke yake. Anampenda kijana wa mtaani asiyemwona kama Aye, mama, mama.
Fundi Fundi, mimi nataka. Mimi nataka mwenzio. Hapo pana choo. Ndio maana nimekufuata huko huko. Yaani mimi leo sikubali mpaka uibabue. Sawa? Bwana twende.
Mtauna mengi
Huku kuna choo, mimi nataka twende ukanipe. Mbona nifanyie hivyo lakini?
Yaani unaona kabisa mama yako yupo ndani, alafu unataka ufanye kitu hicho kitu. Wewe unanitafutia nini?
Jamani, mimi nishakwambia kuhusu mama Donki, hebu twende huku kuna choo.
Hebu niache bwana, mimi niendelee na kazi yangu. Hapa yenyewe mama yako amenipa kazi, ni uangalie uwaya mpaka pale, alafu tubadilishe, sija atakaweka waya mwingine. Wewe tena unakuja kuniambia sija habari zako.
Sasa waya nini? Huku kuna choo. Twende tukafanye tu mara moja. Mbona unifanyia hivyo lakini? Mimi naitaka.
Hapana bwana, mimi namuogopa mama yako.
Ama wa nini? Njoo twende.
Bwana niache bwana.
Twende basi.
Namuogopa mama yako.
Bwana usiogope, hebu twende.
Aisha. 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 Kona fundi unaendelea?
Mamangu tunaendelea hapa.
Ah, okay. Basi uwae urekebishe vizuri, uende paka juu, maana watoto wasije wakachezea hapo.
Nimeuangalia waya kutoka pale mpaka hapa, nimegundua hamna tatizo lolote, isipokuwa tunataka tununue waya mwingine ambao tutaupeleka chooni kule sasa.
Na mti naona kama umelegalega, ungeukaza kwa chini.
Hii mbao imeoza hii, ni ya kubadilisha nyingine.
Basi sawa. Endelea na kazi.
Haya, I can't believe it.
Mtauna mengi, Watu wanacheka mbele, lakini mioyo yao inaumia kimya kimya. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi.
Sasa fundi, leo nataka ule hapa pa kwangu. Kwa hiyo sema chakula gani unapenda ili niweze kukupikia. Sawa fundi?
Asante mamangu, kwa sababu nilipotoka nimekula. Kwa leo haina haja, labda siku nyingine.
Basi sawa.
Ila asante sana kwa ukarimu wako.
Sawa. Basi sawa.
Mganga, nimekuja. Shida yangu mimi, kuna kijana nampenda sana, lakini naona kuna vipingamizi. Kwa hiyo nataka unisaidie, unipe dawa ambayo hata nikienda kuifanya yaani sio na vipingamizi vyovyote kwangu, anikubalie kirahisi.
Malaya tu koga a.
Fundi, pale mlikuwa mnaongea nini na mama?
Alikuwa tu ananiambia kuhusu masuala ya kula na mimi nikamwambia kwamba nimekula nyumbani. Nadhani na maongezi mengine uliyasikia.
Mbona alikushika bega?
Kunishika bega sawa. Vipi, kwani kuna tatizo?
Sawa, lakini kumbuka kuwa mimi sipendi masiara fundi. Sitaki kabisa hivyo vitu ambavyo mnafanya.
Mimi ninachojua kwa mamako ananiita hapa kuja kumfanyia service ya nyumba yake, basi na wala sina jingine.
Kweli?
Hii ni toka cha utoto. Kaa mbali na watoto. Kama tile hii dawa. Shika vizuri usitetemeke. Umeona hiyo dawa? Hiyo dawa inatakiwa uchanganye nywele pamoja na kucha ya huyo kijana. Halafu kimaliza hapo uende kwenye makaburi. Ukifika kwenye makaburi uifukie. Ukishamaliza uongee kila kitu unachokitaka. Unaelewa?
Sawa.
Unataka na dawa za UTI?
Asante.
Achanganya nyasi gande.
Unajua fulana imekupendeza eh?
Yeah, kako vizuri akakajezi.
Yaani umependeza sana. Hapo nilikuwa sijaona kofia yako jamani. Unajua hii kofia nayo nzuri sana eh?
Ah.
Nzuri sana kofia jamani.
Asante.
Ah. Alafu kwa nini hizi nywele usingezipeleka tena saluni?
Sipendi sana kunyoa lakini nitanyoa.
Amna, mimi nawaza tu ungezipeleka tu saluni ndio kanyoe tena.
Ah. Mbona umezivuta kwa nguvu hivyo?
Amna, ila
Una tatizo? Sawa.
Nilikuwa naenda kwa shoga yangu, kuna kitu changu nimemwagizia, kwa hiyo nadhani tutaonana baadaye.
Mambo. Ah, safi. Sasa samani, sijui leo utakuwa na ratiba gani? Si tuliongea juzi lile swala kwamba unakuja pale nilipofikia. Yaani kwamba haitowezekana. Sasa bora ungeniambia mapema, yaani poa, haina mambo. Yeah. Mariam. Mambo. Ah, fresh. Au umemsusa mshikaji wangu. Ah, poa. Sasa mimi bana leo sijui nilikuwa naweza leo naweza nikakuona. Ah, kwa hiyo na maana haupo kabisa pale maeneo ya kwenu. Basi sawa, mimi nikajua upo maeneo ya karibu hapo, labda nikwambie uchukue pikipiki uje. Ah, poa, mimi nilikuwa nakusalimia mshikaji wangu. Haya.
Oh, mama we. Mtaona mengi, watu wanacheka mbele.
Kwa hiyo wewe umeona kutembea na mimi haitoshi, mpaka uende kutembea na yule dada, au kuna kitu ulihitaji mimi nikakunyima?